Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya kutaka kufahamu ujumbe uliomo ndani ya Qur'ani, na tumo bado katika kupata faida zilizomo katika Surati al-Baqara. Kabla ya kuianza, tulianza katika kipindi chetu tulichokutana kuzungumzia wasifu wa Surati al-Baqara, vitu vilivyomo. Tukasema kwamba yenyewe ndiyo sura ndefu kabisa katika Qur'ani, na tukaelezana pia kwamba ndani yake mna aya ya mwisho kabisa kushuka, ya mwisho kabisa nayo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tukaifafanua na tukasema pia katika wasifu wake kwamba ni katika mna aya ndefu kabisa, lakini hiyo hatujaizungumza bado. Ni aya inayohusiana na deni. Aya ndefu kabisa imo ndani ya Suratul Baqara kuliko zote, na tukazungumza mna a'dhamu ayatin fil Quran, aya kubwa iliyo na sifa nzito, nayo ni Ayatul Kursi. Na tulipofika kwenye hiyo tukaanza kuchambua kuhusiana na Ayatul Kursi, tukawa hatukumaliza. Miongoni mwa yale tuliyokuwa tumeyachambua katika Ayatul Kursi ni yale ambayo aliyasema Ubayy bin Ka'b alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya gani ulionayo kubwa katika Qur'ani? Akamwambia Mtume, mwanzo sijui, Allah wa rasuluhu alam. Mtume alipomrudia mara ya pili akamwambia hiyo ni Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mtume akapiga kifuani mwake na kumpongeza kwamba uwe na furaha kwa kupata elimu hii, hongera sana. Na baada ya mazungumzo hayo tukawa tumeichambua Ayatul Kursi, ule mzigo mkubwa ambayo inayo, na leo kuongezea kidogo katika ile Ayatul Kursi tupate riwaya katika sifa zilizomo ndani ya Ayatul Kursi. Yenyewe ni hifadhi, inalinda, inamlinda mtu na shari za mashetani. Ubabe wa shetani huwa unakwisha kwenye Ayatul Kursi. Tunapata hayo kutoka kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala, anasema Abu Huraira, wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihifdhi zakati Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinipa mimi jukumu, kaniwakilisha kulinda zaka zilizokuwa zimekusanywa, zaka za Ramadhani. Nikawa nimo kwenye ulinzi usiku usiku nazilinda. Faatani atin, akanijia mtu mmoja. Yeye alikuwa mwanzo anaona ni mtu tu, akanijia yule aliyenijia. Faja'ala yahthu min at-ta'am, huyu kiumbe huyu alipokuja si kwa kuomba, yeye kuja amekuta pana chakula pale, akaanza kuchota kwa mikono yake akijiwekea, anajipimia yani kama cha kwake vile. Amekuja usiku, pana mali za watu zimewekwa. Faja'ala yahthu min at-ta'ami, anachota akijitilia kwenye mzigo wake. Abu Huraira anasema fa akhadhtuhu, nikamkamata.
Wa qultu, na nikamwambia, wallahi la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia na apa na kuchukua wewe mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amekushamkamata huyo kiumbe. Aliposikia maneno yale kiumbe yule akapata woga. Qal, akasema kumwambia Abu Huraira, inni muhtajun wa alayya iyalun, mimi nina shida bwana, na shida nyingi. Wa alayya iyalun, na familia inaonitegemea. Waliya hajatun shadida, na shida kubwa sana. Manake niachie bwana, nisamehe kutokana na dharura zangu hizi, nina njaa, nina shida, familia kubwa wananitegemea. Qal, akasema Abu Huraira, fakhallaitu anhu, basi nikamwachia. Yani rahma imeingia kwenye moyo wake kwa maelezo yale, akamwacha yule bwana, hicho chakula alichochukua akachukua, akaenda zake. Fa asbahtu, asubuhi ikanifikia, nikakutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kukutana naye tu, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume moja kwa moja ameshapata habari kabla hajaelezwa, akamueleza yeye Mtume, ya Aba Huraira, ma faala asiruka albariha. Abu Huraira, nieleze yule mateka wako ulimkamata jana usiku. Hapo ni moja ya kuonyesha miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anafunuliwa wahi, ndivyo sivyo? Ewa. Vitu kama hivi manake ni vitu Mtume amefunuliwa. Abu Huraira hajasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia namna gani, nieleze habari ya yule mateka wako ulimkamata jana usiku. Qala Abu Huraira akasema, qultu, nikamwambia, ya Rasulullah, ye mjumbe wa Allah, mateka wangu yule shaka hajatan shadida, alishtakia shida kubwa, akaeleza kwamba ana haja kwelikweli, ana shida, wa iyalan, na ana familia. Farahimtuhu, nikamwonea huruma. Nilipomwonea huruma, fakhallaitu sabilahu, nikamwacha njia yake aende, akaenda. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma innahu qad kadhabaka wa sayaudu, kwa hakika huyo mjamaa huyo alikudanganya na atarudi. Tuko vizuri? Mtume amekushambainia amekudanganya na atarudi. Faaraftu, Abu Huraira anasema faaraftu annahu sayaudu liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam annahu sayaud, nikajua moja kwa moja kwamba huyu jamaa huyu atakuja tu, kwa sababu Mtume amesema atakuja. Kwa kuwa nimejua hivyo, farasadtuhu, nikawa sasa namvizia. Sasa amejua kama atakuja, kwa moja kwa moja anamvizia atakapokuja. Fajaa yahthu min at-ta'ami, akaja kweli, kuja vile vile tu, akafika kwenye sehemu chakula kipo, pap, anaanza kujichotea kama kawaida yake. Fa akhadhtuhu, nikamshika chap, nikamkamata. Faqultu, nikamwambia, leo la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakupeleka leo, leo nitakupeleka tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya pili akazungumza kwa upole zaidi, faqala, akasema, dani dani dani, niachie, naomba uniachie, niachie. Fa inni muhtajun wa alayya iyalun wa liya hajatun shadid, kwa kweli kabisa mimi ni muhitaji na shida kweli kweli, nina familia. Anakumbuka kwamba Abu Huraira aliambiwa na Mtume amekudanganya, sawa sawa, lakini bado akalalama akalalama mpaka Abu Huraira vile vile akamwonea huruma vile vile akamwachia, akaona si basi mwache aende leo, malalamiko yake si basi aende, hii shida yake iwe shida kweli aende. Abu Huraira anasema fakhallaitu anhu, nikamwacha. Fa asbahtu, nikafikiwa na asubuhi kukutana na Mtume. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Huraira, Aba Huraira, ma faala bika, ma faala asiruka, amefanyaje niambie.
Imekuwaje? Qultu ya Rasul Allah, shaka li hajatan shadidan wa iyalan. Ya Rasul Allah, amelalamika kweli, amenieleza shida, amelalamika. Ulalamishi wake, fakhallaitu anhu, nikamwachia, farahimtu, nikamwonea huruma. Na mara hii pia Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, akamwambia, amma innahu qad kadhabaka wa sayaudu, amekudanganya tena na atarudi tena. Abu Huraira sasa kichwani mwake akasema, sasa akija hata aseme nini huyo, simwachi. Nini kudanganya danganya tu kila mara, kulalamika tu, simwachi sasa. Basi akawa anamvizia, farasattu thalitha, nikamvizia tena usiku wa tatu. Fajaa, akaja kama kawaida yake, kuja akaangalia angalia namna hii, anioni. Mara yahthu min at-ta'am, akaanza tena kujichotea chakula. Pap, nikamtokea, fakhadtu, nikambana. Mara hii ya tatu, faqultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hadha akhiru thalathi marrat, nitakupeleka kwa mtume tu, na hii ni mara ya mwisho ya tatu hii, tatu hii sasa, hii ya mwisho, huna cha kusema, nakupeleka. Jamaa akajua sasa napelekwa kweli, kwa kuambiwa maneno haya siachiwi. Sasa alipoambiwa maneno haya, manake Abu Huraira alimsisitiza, alimwambia innaka tazumu la taud thumma taud, unadai hurudi na shida lakini sitorudi, halafu unarudi, leo sikuachi. Basi huyu mjamaa akasema, da'ni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, mi naomba wewe uniache, nitakufundisha maneno ambayo Allah atakusaidia kwa maneno haya, atakunufaisha kwa maneno haya, niachie nikufundishe hayo. Basi Abu Huraira akalegeza kidogo. Qult, akasema Abu Huraira anasema nikasema, nikamwambia mahia, ni yapi hapo? Manake sio kwamba umeshaachiwa nenda, nikulegezwa kidogo alafu unaulizwa ni yapi hayo maneno? Qala, akasema huyu mjamaa aliyekuja anamwambia Abu Huraira, idha awaita ila firashik, pindi unapokwenda kwenye kitanda chako, ukapanda kitanda chako, umeshapanda kitanda chako, faqra ayatal kursi, soma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum hatta takhtim. Anaijua huyo jamaa, sio kwamba yeye anabahatisha. Soma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum hatta takhtim, isome mpaka umalize. Utakapoisoma hiyo, fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidhun, ukiisoma hiyo haitotoka kwako wewe hifdhi ya Allah, haitoondoka kwako hifdhi ya Allah, manake itaendelea kuwepo hifdhi ya Allah kwako wewe, utahifadhiwa na Allah. Wala yakribannaka shaytanun, wala shetani hatoweza kukusogelea, hata tusbiha, mpaka ufikiwe na asubuhi. Somo tulilolipata umeliona liko hapo eh? Anamwambia ukipanda kitanda chako soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka umalize. Ukifanya hivyo utapata hifdhi ya Allah, haitaondoka usiku mzima mpaka kuche. Tuko vizuri hapo? Abu Huraira ameelezwa masuala ya kuhakiki ni kweli au sio kweli bado, lakini amempa ahadi kwamba nitakueleza maneno hutokosa manufaa, utapata manufaa kwa Allah, atakunufaisha kwa hayo, niachie. Alipoambiwa basi Abu Huraira anasema fakhallaitu sabilahu, nikamwacha akaenda zake. Fa asbahtu, asubuhi iliponifikia, faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume nilipokutana naye baada ya kunisalimia tu akaniambia, ma faala asiruka albariha, Abu Huraira niambie imekuwaje kati yako na yule mateka wako wa jana, amefanyaje? Qultu, nikasema, Abu Huraira anasema nikasema, ya Rasulullah, zaama annahu yuallimuni kalimatin, Nilipomkamata jana alidai kwamba atanifundisha maneno yanfauni Allahu biha, Allah ataninufaisha kwa maneno hayo. Maana yake ni kwamba alidai hivyo kwamba nimwachie anifundishe hayo maneno, basi akanifundisha. Fakhallaitu sabilahu, nikamwacha. Qala ma hiya, Mtume akauliza ni yapi hayo maneno aliyokufundisha? Qala Abu Huraira akayarudia kama alivyosema, idha awaita ila firashik, aliniambia utakapopanda kitanda chako, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi min awwaliha hatta takhtim, isome kuanzia mwanzo mpaka uhitimishe, uimalize. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wa qala li, na akaniambia maneno haya, lan yazala alayka min Allahi hafidhun, haitoondoka kutoka kwa Allah ya hifdhi ya Allah haitoondoka kwako, wala yakribannaka shaytanun, wala shetani hatoweza kukusogelea hata tusbih, mpaka asubuhi kufikie. Yani Abu Huraira akarudia maneno vile vile apate yakini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hao watu walikuwa wana pupa ya kutaka kujua kheri, basi akawa amezungumza kama yalivyo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akamwambia Abu Huraira, amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhubun, ama kwa hakika yeye mara hii amekueleza kweli, na kwa hakika huyu mjamaa kwa kawaida ni muongo kweli huyu. Mtume ndo anathibitisha, mtu mwenyewe aliyekuja jana kwa kawaida yeye ni muongo kweli, lakini kwa hii mara hii qad sadaqaka, amekwambia kweli. Tunapata kitu hapo hatupati? Kwamba Ayatul Kursi ukiisoma ukiwa umepanda kitanda utapata hifdhi ya Allah mpaka kuche na shetani hakusogelei, umepata ulinzi. Ndivyo sivyo? Mtume amemwambia qad sadaqaka, amekwambia kweli. Wa huwa kadhubu, yeye kwa kawaida ni muongo, lakini kwenye hili amesema kweli. Haya, sikiliza maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abu Huraira, ta'lam man tukhatibu mundhu thalathati ayyam, hivi ulikuwa unajua unaongea ongea na nani siku zote tatu? Abu Huraira, ya Aba Huraira, ta'lam man tukhatib, ulikuwa unajua unaongea na nani? Thalathi layali, usiku wote, siku tatu zile. Qala la ya Rasulullah, sijui nilikuwa naongea na nani, mtu tu amekuja kuchukua chakula. Qala dhaka shaytanu, dhaka shaytanu, yule ndio shetani mwenyewe. Ukiambiwa ndio shetani, yule ndio shetani mwenyewe. Shetani gani huyu? Ni shetani upi? Baba lao. Nani baba lao? Ibilisi kaja mwenyewe anaingia kwenye mikono ya Abu Huraira mara tatu. Amekabwa, lakini baadaye anaachiwa, anakwenda. Kwa sababu kuna ahadi ya Mungu, yule ataendelea kuishi yule mpaka kipindi hicho alichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aendelee kutusumbua sumbua, anaingia mikononi. Kingine cha kujifunza hapo, sheitani akikujia kwenye sura ya mtu, ukimdhibiti manake hawezi kukimbia. Umeelewa? Haujaelewa? Yaani akija kwa sura ya mtu na ukamkamata ni mtu pale, ujanja wake ni ujanja ule ule wa mtu na nguvu zile zile za mtu, sio za kishetani. Hilo ulizingatie hilo. Na ndio maana huwa hapendi kujitokeza hivyo mara kwa mara. Ana uwezo wa kujibadilisha, akaja sura ya paka, ya mbwa, ya nyoka, ya punda, ya ng'ombe, ya binadamu, lakini anaogopa anapokuja kwa sura hizi, unaweza ukamdhibiti mara moja, papo umempiga rungu la kichwa, umemfunga kamba, umemkamata hapo. Lakini kama amekuja kwa sura yake ile ile ya mazingaombo ile ile, huwezi kumshika wewe. Umeona kivuli vyo, ukitaka kushika pyu, kiko huku, kiko huku, si ndio hivyo? Hapo mkamate hapo, atacheza na wewe kutwa, labda wewe unasoma tu akimbie. Lakini akija kwa sura ya mtu, tayari macho yako yameshamgonga ni sura ya mtu, huwa hawezi kujibadilisha pale. Mtaongea, wewe nani? Kwani wewe nani? Ah, unaniuliza wakati umeshaingia nyumbani kwangu, unatoa panga, anajua do, leo nimekwisha.
Ndio alivyo hivyo, hivyo ndivyo Mungu alivyowaumba. Sawa sawa, eh? Hilo elewa kabisa kwamba akija kwa sura ya mtu huwa vile vitimbi vyake vya kijini vinapotea. Hawezi pale, kama macho yako yameshagongana na yeye katika sura ya mtu, hawezi kujibadilisha. Lakini ukipepesa tu hivi tapu, ukirudisha, hayupo. Umeipata hiyo? Na kingine cha shetani kwa faida, anapocheza na watu, sura anapokuja ni jini, pale unapopepesa pap, pengine sio kwamba ameshatoka humu ndani, lakini akienda pale kwenye ukuta pap, pale ukutani, wewe umeona kivuli kimefika ukutani pap, unaweza ukafikiri ametoka pale pale ukutani, kumbe pale ana uwezo yeye wa kujigeuza ile ile rangi ile ile kwenye ukuta, akatambaa mpaka pale dirishani pana uwazi, akapenya. Hivyo ndio vitimbi vyake, Mungu amempa uwezo wa namna hiyo. Kwa ujumla, tulichokuwa tunakitafuta hapa, hayo ni mambo tu ya nyongeza, lakini tulichokuwa tunakitafuta ni Ayatul Kursi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameithibitisha, na aliyeleta maelezo hayo ni huyo huyo adui mwenyewe. Alipoona amekamatwa leo, ngoja atoe jambo la kuweza kusaidia, akalitoa hilo ili limsaidie yeye aondoke. Kingine katika hizi wasfu za Ayatul Kursi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin, mwenye kuisoma Ayatul Kursi ile ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho, sawa sawa, dubura kulli salatin, kila mwisho anapomaliza swala. Umemaliza swala, Allahumma anta salam, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sasa umesema ulichosema pale, baada ya hiyo ukasoma na nyingine, halafu ukasoma Ayatul Kursi. Mwenye kusoma Ayatul Kursi kila anapomaliza swala, maneno yakaja haya, la yamna'uhu min dukhuli aljannati illa almaut, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi ila ni kifo tu. Kama kila ukimaliza swala unasoma Ayatul Kursi, hukosi hiyo. Jambo linalokuzuia usiingie peponi ni kufa tu, manake hujafa, utaingiaje peponi mpaka ufe. Tuko vizuri? Kudumu na Ayatul Kursi kwa faida ni kwamba umejijengea mazingira ya kuwa karibu na Allah kila wakati. Unamaliza swala mara tano kwa siku na swala nyingine, ukimaliza umesoma Ayatul Kursi, umemaliza Ayatul Kursi. Wewe kila wakati umejiwekea sababu za kuingia peponi. Tena msikilize kwa kina, tuna sababu nyingi kweli za kuingilia peponi. Unapomaliza kutawadha, ukitangaza tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mwenye kusema maneno haya kunafanywaje? Kunafunguliwa milango mingapi? Minane. Manake hajafa tu, milango ya pepo minane imeshafunguliwa, aingie kwa anaotaka katika huo. Lakini utaingiaje na hujafa? Uingii. Lakini sababu si zimeshapatikana. Kila ukimaliza udhu ukawa unasema maneno haya, yani uko karibu karibu mno. Hizi ndio zile fadhila Allah subhanahu wa ta'ala alipotangaza Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri. Allah ni rafiki wa walioamini, mpenzi wa walioamini, anawatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Hizo zote ni sababu hizo. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, mwenye kumcha Allah akafuata anachotakiwa. Fa amma man a'ta, ametoa alichonacho, kila alichonacho anachomiliki amekitoa kwa ajili ya Allah, akajikinga na maasi, akasadikisha pepo ipo, Mungu humrahisishia wepesi kila jambo lake la maisha mpaka mambo ya kuendea peponi. Tuko vizuri eh? Kwa hiyo ni juhudi zetu kidogo tu ili tufikie hayo. Hapa Mtume ametuambia man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin lam yamna'hu min dukhulil janna illa almaut, mwenye kusoma Ayatul Kursi kila anapomaliza kuswali hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi ila ni kifo. Imekuja pia katika athar Za maswahaba, katika maelezo aliyotusimulia maswahaba, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar swara jiniyan, siku moja alipambana na jini, amejitokeza hivyo hivyo kimtu mtu, lakini Umar akapata wasiwasi, mbona amekuja kibabe babe? Akamshika, mbabe umetoka wapi? Tap. Kamata na yule akamkamata, piga na mieleka, akampiga mieleka, akambana chini. Umar amefanikiwa kumbana chini. Alipombana chini, faqala lahu, akamwambia yule jini, khalli anni hatta uallimuka ma tamnauna bihi minna. Umar ameshajua jini huyu, kumbe. Niachie ili nikufahamishe, nikufundishe mambo ambayo mnaweza mkajikinga na sisi. Sisi kina nani? Umar ashamtambua, ha, kumbe nilikuwa napiga mieleka na jini hapa eh. Amemkaba sasa chini vizuri, papa anamwambia niachie. Niachie ili niweze kukufundisha. Maana amembana. Sasa kumwacha sio amwache atoke asimame, nilegezee kidogo ili nikufundishe yale mambo ambayo mnaweza kujilinda na sisi. Basi Umar bin Khattab fakhalla anhu, akamlegezea kidogo pap, wasaalahu, akamuuliza aniambie. Basi faqala, akasema huyu jini, innakum tamnauna minna biayatil kursi, nyinyi mnaweza kujilinda na sisi kwa ayatul kursi. Sasa kwa kuwa ameshampa ahadi ya kuwa atamwachia, kwenda toka hapa, akamwacha huyo aende zake. Ile ile na huyo ameambiwa nayo, nyinyi mtajikinga na sisi kwa ayatul kursi. Tuko vizuri? Ayatul kursi jamani, hiyo sio mnasinzia sinzia. Hazina mnazo nyinyi, mnakwenda wapi kununua mchanga kijiko buku? Mnanunua mchanga wa kufanyaje? Mnapimiwa mchanga, jamaa anauza mchanga lori nzima, na nyinyi mnanunua tu. Acheni hiyo. Mna vitu mnavisahau au mnavipuuza. Ayatul Kursi. Naam, baada ya hizo tunaendelea sasa na vitu ambavyo tunavipata ndani ya Surat al-Baqara ili tumalizie. Katika vitu ambavyo tunaendelea kuvipata kwenye Surat al-Baqara, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alisema, yu'ta bi ahli al-Quran yawm al-qiyama, wataletwa wale watu wa Qur'ani siku ya Kiyama. Watu wa Qur'ani ni wapi? Waliokuwa wakiisoma na kuifanyia kazi, alladhina ya'maluna bihi, waliokuwa wanaifanyia kazi Qur'an, sio kuisoma tu alafu hawana mpango nao, wanaisoma na kuifanyia kazi. Wataletwa wale watu wa Qur'ani wale, wakiletwa na Qur'ani imeletwa mbele yao, taqdumuhu suratul Baqara wa Ali Imran wa Alu Imran. Ile Qur'ani nayo imeletwa, imetanguliwa na suratul Baqara na surati Ali Imran. Hapo tunapewa taswira ya siku ya Kiyama. Ile Qur'an nayo ikija inakuja kama ni kiumbe hai, na mtu anaiona hii ni Qur'ani, na mimi nilikuwa nikisoma Qur'an na aya hizi nazifanyia kazi. Mbele ya Qur'ani yote kuna Suratul Baqara na Surat Al Imran zimetangulia mbele. Kutangulia kwao mbele, tuhajani an ashabihima yawm alqiyama, zimekuja tuhajani wakiwa wanatoa hoja za kumjadili, kumwombea. Wamekuja wanamuombea, ile Suratul Baqara na Ali Imran zinamuombea huyu mtu aliyekuwa akiisoma na kuifanyia kazi. Hawa watu waliokuwa wakiisoma Qur'an na kuifanyia kazi, hizi sura mbili ziko mbele kuja kuwaombea hawa watu wa kazi hii waliokuwa wakifanya kazi Qur'an. Hebu niambie, kuna viumbe maalum ulikuwa unadumu nao, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa taimu ile wamekuja kwenye sura maalum, sura ya kuweza kutoa maombi, si manake kama viumbe hai, ndivyo sivyo? Kwa hiyo ya Rabbi, hawa walikuwa wakisoma kunisoma mimi Surat al-Baqara na Ali Imran, wanaisoma Qur'ani pamoja na kusoma hii. Tunakuomba ya Rabbi uwape shufaa, uwasamehe mapungufu yao. Tuko vizuri? Hiyo ni Al-Baqara na Ali Imran zinafanya kazi hiyo. Abu Huraira radhiyallahu anhu Katika riwaya iliyopokewa na Imam Muslim, hadithi Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, la taj'alu buyutakum maqabir. Mtume anasema msifanye majumba yenu kama makaburi, msiyafanye yakawa makaburi. Inna shayatina yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika mashetani huwa wanaikimbia nyumba ambayo kunasomwa ndani yake Suratul Baqara. Kunahitaji mchanga buku hapo eh? Mtu anakuja anakuambia, bwana, nasumbuliwa kweli nyumba yangu, nasikia vishindo nini nini, kuna hiki kuna hiki. Ya akhi, soma Suratul Baqara, fujo hizo zitakwisha. Vishindo vinaweza vikatokea nyumbani, wala si vya mashetani. Sio kila wakati ni mashetani, sio kila wakati. Wakati mwingine nyumba inawezekana inapasuka pasuka, na kwa kuwa usiku umekuwa kimya, time fulani unasikia kaka, kila ardhi ikicheza cheza basi kaka, nyumba inapasuka. Baada ya miaka si inaonekana crack zinaingia, si ndio? Hizo pia zinafanya nyumba isikike kuwa ina sauti fulani. Kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wengine mabundi tu wanakuja kwenye bati, wamekamata mjusi pale juu ya bati, wewe unatishika bure tu. Hayo yote yanajitokeza, ndivyo sivyo? Kwani bundi hatui juu ya bati? Si ana vitu vyake anatafuta. Amemuona mjusi kutoka mbali au panya amekuja, amejitupa pale, anachukua mjusi au panya anakwenda zake. Kwa hiyo sio kila kitu kishindo kikutishe, lakini kuna siku nyingine inawezekana na mashetani pia wakawa wanakusumbua, unasikia vishindo mpaka ndani, ukichungulia huoni kitu. Soma Suratul Baqara, kesi hiyo imekwisha. Mtume amesema la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu makaburi. Yani kimya kimya tu, kipita kumelalwa tu kimya na majumba yenu yako hivyo hivyo. Hapana, yatieni uhai. Uhai gani? Inna shayatina yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, mashetani huwa wanakimbia kuikimbia nyumba ambayo husomwa ndani yake Suratu Al-Baqara. Shetani mtu anaweza akatembea naye mpaka akafika naye pale mlangoni pale. Akifika naye mlangoni nyumbani, anataka kuingia tu akakumbuka kusema bismillah tu, ameshamwekea geti haingii. Lakini ukaingia hukusema bismillah, hukufanya chochote, hata salamu hukusalimia, umeingia na hasira zako ulizotoka nazo, hata mlango kama uliufunga, hata kwenye penye tundu ile ya ufunguo yeye ataingia pale. Kwa umeufunga kwenye upenyo wa ufunguo, anaweza akapenya na akaingia. Na ulikuwa hukuufunga, uko wazi, lakini kwa kusema bismillah tu ameshindwa kuingia. Tuko vizuri? Hizo ndio vitu, hivyo ndio tulivyofundishwa, vitu ambavyo unaweza ukaishi navyo ukawa umepata msaada mkubwa hukujua hata umetokea wapi. Kwa hiyo tudumu navyo hivyo. Nyingine, aya mbili za Suratul Baqara mwishoni, aya mbili za mwisho. Ya mwanzo inaanzaje? Katika hizo mbili za mwisho, ya kwanza inaanzaje? Hizo mbili za mwisho, amana rasul. Manake amana rasulu mpaka mwisho. Sawa sawa? Amana rasulu mpaka mwisho. Hizi aya mbili za mwisho hizi, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatueleza hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema man qaraa bi ayatain bil ayataini, mwenye kuzisoma zile aya mbili, min akhiri surati al-Baqara, mwisho wa surati al-Baqara, kule mwishoni mwa surati al-Baqara, aya mbili za mwisho za surati al-Baqara, fi lailatin, katika usiku, kafatahu, zinamtosha. Maanake kumtosha na shari zilizopo, umetosheka kulindwa. Si tu kuna maombi mengi mle ndani, ziko dua mle ndani, si ndio? Hizo dua ulizoomba pia zimekutosha. Yaani umelindwa, umejibiwa dua zilizomo mle ndani, mna vitu mle utakuwa umevisema vikubwa vikubwa. Hizo aya mbili hizo za mwisho wa Surat al-Baqara, mtu akizisoma usiku ameweka hazina kweli kweli nyumbani kwake. Kwa hiyo hizi ni ulinzi mkubwa, hizi ni Ni hazina kubwa ambayo mtu anaweza akachukua. Sikiliza na nyingine ya Suratul Baqara. An Abi Umama al-Bahili, Abu Umama anatueleza qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema iqra'u Suratul Baqara, Suratul Baqara, someni Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kudumu nayo kuishika Suratul Baqara ni baraka. Kabla sijaendelea, baraka ni kitu si cha kuonekana, ni cha kufikirika. Mnaamini baraka? Hamuamini? Kinyume cha baraka ni nini? Mnaamini mkosi? Kinyume cha baraka ni mkosi. Gundu, mnajua gundu? Kinyume cha baraka ni gundu. Nuhusi, naamini nuhusi. Ana nuhusi huyu. Usikii maneno haya anasema ana nuhusi huyu, manake hana baraka. Sawa sawa. Kwa baraka ni kitu cha kufikirika sana, lakini ni kitu tunacho, tunaishi nacho. Kubarikiwa ni jambo lipo. Yaani kunapatikana sababu ya vitu unavyovimiliki vyote viwe vimetoa manufaa. Kinyume chake kukosa baraka ni vitu ulivyonavyo vinaweza kuwa vingi, lakini havileti manufaa, vinadhuru. Tuko vizuri? Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na pesa nyingi, lakini akacheza kamari mpaka akapata stress mwenyewe, akaliwa siku nyingi, watu wanamfusa tu anakula, alafu baada ya kupungukiwa watu wakamsema sema, alafu akirudi nyumbani mgonjwa, ndio kama hivyo stress. Na siku anaozipata akili yake bado ana hasira za jana, kesho akacheze tena. Huyu ana hela lakini hana baraka. Ndivyo. Mtu mwingine anaweza kuwa ana hela anazifanyia mchezo wa riba ili apate kupata nyingi zaidi. Anaweza kuonekana kweli bado hela anazo, lakini kachanganyikiwa changanyikiwa tu, hana amani amani. Kwa nini kukosa amani namna hii? Hana baraka. Ana kinyume cha baraka. Kwa sababu kuna vita na Mungu, ametangaza vita yeye na Allah. Sawa sawa, eh? Akitangaza vita na Allah hana baraka. Kwa kwenu na akili na imani, baraka ni pale unapokuwa Allah kila alichokupa kinaleta manufaa. Ukiamua kuwatii wazazi, wazazi wakakuombea dua, unabarikiwa. Unabarikiwa vipi? Yaani unalolifanya Allah anasababisha linaleta manufaa. Wakikuombea vibaya wazazi, manake wamekuapiza, sio dua nzuri, si ndio? Umefanya vibaya wakakuapiza, unakosa baraka. Yale unaoyafanya hayaleti manufaa. Utasikia mtu nahangaika mchana kutwa, lakini sioni ninachokifanya. Huna baraka, kuna kitu umekikosea. Sasa sikiliza hapo. Iqra'u surat al-Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka. Kuishika suratul Baqara ukawa uko nayo unadumu nayo, ni manake unadumu nayo kuisoma, ukawa unajua na aya zilizomo ndani zina ujumbe gani unaofanyia kazi. Kuwa nayo namna hiyo ni baraka, utabarikiwa tu. Watarkaha hasra, na kuiacha suratul Baqara ni majuto, manake utakosa baraka mpaka utajuta. Ujumbe uliomo huna habari nao, baraka anazotaka kukupa Allah za thawabu unazikosa, utajikuta ni mwenye kujuta. Watarkaha hasra. Sikiliza na la tatu, wala tastati'uha albatala, wala hawaiwezi wachawi. Naonaje hiyo nayo? Wala tastati'uha albatala, hawaiwezi suratul Baqara wachawi. Inawezekana mtu anakuzunguka zunguka kweli, anataka kufanyia kitu namna hii, lakini kila anakokwenda anachotaka kukifanya anakuta mbona kama umevaa nguo za chuma, mbona nyumba yako kama imetiwa wigo. Anakwenda kwa mchawi mwingine, mtu anapeleka taarifa zako, akizipeleka mchawi yule akitaka kufanya anasema huyo jamaa mwache hivyo hivyo bwana. Kwa nini? Mwache hivyo hivyo. Tena huyo jamaa huyo sio yeye tu, pale mtaani kwake pote amepatia wigo yule.
Kumbe amewatia wigo na watu wengine hawapate misukosuko kwa sababu yake. Kuna kisa kimoja kilikuwa jamaa amekwenda amepeleka malalamiko ya mtu anataka kumroga mtu. Amekerana kerana naye akaenda kwa mganga kupeleka, tuseme kwa mchawi. Mganga ni mtu anayeleta dawa bwana. Amekwenda kwa mchawi kupeleka taarifa zake za kutaka kumroga huyu jamaa. Yule bwana alimwambia niachie siku mbili tu utaona habari yake. Sasa jamaa amepata matumaini kweli kwamba huyu baada ya siku mbili tu, au kama sijui alimwambia siku moja, mmesahau. Yani amepata matumaini huyu leo na kesho, kesho kutwa nishapata habari zake. Akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ah, mbona yuko vizuri tu jamaa. Anamuona kila asubuhi, anamkagua yeye vipi, anamuona yuko fiti. Anakwenda zake na shughuli zake. Jioni anamuona amerudi yuko safi. Kesho vile vile. Ah, akamwendea mganga. Eh bwana, yule jamaa leo siku ya nne namuona yuko vizuri. Mganga akamwambia nilikuwa nina hamu kweli uje. Vipi? Achana naye. Vipi? Bwana muache yule. Eh bwana muache kabisa tena. Achana naye. Kwani imekuwaje? Yule jamaa mtaa wenu wote wanafaidika na yeye. Mimi nakushangaa wewe, sijui umekuja kufanya nini. Wote pale mtaani wamefaidika na yeye. Wewe unakuja bado unamuona yule mtu hafai. Mtaa wenu wote ameutia wigo ule. Hauguswi. Ah, jamaa shughuli zake ni hizo tu. Anasoma Suratul Baqara yake nyumbani, mchawi haiwezi. Tuko vizuri eh? Hadithi inasema hivi: Iqra'u Surat al-Baqara, someni Surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kushikamana nayo kuikamata hii ni baraka, utabarikiwa. Watarkaha hasra, na kuiacha hii ni majuto, utajuta tu. Wala tastati'uha albatala, wala hawaiwezi wachawi Suratul Baqara. Unayo hazina huna hapo? Au ukiwa umelala shauri yako, ndio utakwenda nunua kijiko cha mchanga. Mr. Zamii, lakini nyuso zenu hizi ni nyuso za kuuziwa mchanga kwa kutoa hela. Mchanga si unazoa watu wa kwako bwana. Unauziwa mchanga, unauziwa chupa za maji. Mnababaishwa babaishwa vipi bwana? Sikiliza nyingine. An Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, imepokewa kutoka kwa Sahal bin Sa'd, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, inna likulli shay'in sanaman, kila kitu kina nundu yake. Nundu kwa maana ya nembo iliyojitokeza kwenye kitu hicho. Sawa sawa? Yani kitu fulani, msikiti umewekwa mnara, ndio nundu yake, si ndio? Umejengwa kitu kinaonekana. Msikiti una adhana nzuri, ukisikia ile msikiti fulani huu, hiyo ndio nundu yake imejitokeza, sawa? Mtu fulani ana nini? Ana sauti nzuri imejitokeza hiyo kwake. Ana akhlaqi nzuri, sawa sawa? Maadili yake mema. Hizo ndio sanamu, nundu hizo. Kwa hiyo kila kitu huwa kina nembo yake ambayo ni nundu iliyojitokeza, eh? Wa inna sanama alquran, na nundu iliyojitokeza ya Qur'ani iliyojitokeza pale Suratul Baqara ni Suratul Baqara. Kwa hiyo soma Suratul Baqara, angalia yaliyomo ndani, utafaidika na vitu vingi sana. Tumalizie moja ya mwisho ili inshallah tukija tukikutana tena tunaianza Suratul Baqara moja kwa moja. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anatuambia qala, amesema bainama Jibrilun qa'idun inda an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, pindi ilipokuwa imetokea siku moja Jibrili amekaa na mtume mbele yake pale, yuko na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sami'a naqidan min fawqihi, alisikia sauti juu yake. Jibril alikuwa anajua leo kuna nini kitakuja, au huenda kwa sami'a naqida, mtume alisikia pia sauti. Kwa hiyo kuna mmoja amesikia sauti juu yake. Farafa'a ra'sahu, akanyanyua kichwa chake Jibril, faqala, akasema hadha babun minas sama, huo mlango mbinguni huo. Futiha al-yawm, umefunguliwa leo. Anamwambia mtume kuna mlango mbinguni huo ninauona umefunguliwa leo. Lam yuftah qattu illa al-yawm, mlango huu haujawahi kufunguliwa ila leo.
Jibril anamwambia Mtume, mlango huu mnaouona leo haujawahi kufunguliwa ila ni leo tu. Kwa kipunde punde tu, fanazala minhu malakun, akashuka malaika kutokea kwenye mlango ule. Faqala, Jibril akasema, hadha malakun nazala ila al-ard, huyo malaika anashuka, ameshuka ardhini huyo. Lam yanzil qattu illa al-yawma, malaika huyu hajawahi kushuka ila leo, ndio siku ya kwanza ameagizwa kushuka ardhini. Alipokuja pale, fasallam, huyu malaika akamsalimia Jibril, akasalimia na mtume pamoja. Waqala, akamwambia mtume, abshir binuraini utitahuma, na kuletea habari njema, ufurahie habari njema hizi nuru mbili ulizoletewa leo. Umeletewa nuru mbili wewe, furahia hizo. Lam yu'tahuma nabiyyun qablak, hajawahi kupewa nuru hizi mbili nabii kabla yako wewe. Yani special vitu hivi vyenye sifa hii. Maana kama ni Qur'ani, Qur'ani kwa vyote si alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yote hawakupewa nabii mwingine, lakini kuna vitu special ndani ya hii Qur'ani, nuru iliyomo humu, hizi aina hii mbili hawajawahi kupewa manabii kabla yako. Haya, nuru gani hizo? Akabaini yule malaika, Fatihatul Kitab. Umepewa Fatihatul Kitab. Ni sura gani Fatihatul Kitab? Alhamdulillah, si ndio eh? Wa khawatimu suratil Baqara, na mwisho wa suratul Baqara. Tumesema aya ngapi mwisho? Mbili za suratul Baqara zimeitwa nuraini, Fatiha na ile pale. Nuru mbili hizi hajawahi kupewa nabii mwingine kabla yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan taqra biharfin minhuma, hutosoma herufi yoyote katika hizo, illa utitahu, illa utapewa malipo yake vizuri. Tunavyofahamu kuna hadithi Mtume anatuambia ukisoma Qur'ani kila herufi utalipwa, mpaka akasema la aqulu alif lam mim harf bal alifu harf wa lam harf wa mimun harf, si ndio? Hayo ni maneno, lakini kuna kitu kingine, hutosoma ila utalipwa. Huenda mle mna dua zile, si mna dua ndani ya Fatihatul Kitabi ziko, na katika Amana Rasulu ukifika mwisho kule, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna. Unazionaje hizo? Kila utakachokisoma utalipwa, utapewa. Yani kama vile umeomba dua utapewa. Hapa pa kuomba dua na kupewa, nataka nikutulize nafsi. Allah tulivyofundishwa, anaona haya mtu akinyanyua mikono akaomba awe hakumpa. Pengine watu watasema, mbona mimi kuna vitu fulani naviomba sana sijapewa. Hapana, ushapewa wewe. Havijatokea tu, wakati bado tu, lakini wewe umekishapewa. Hakuna dua unaoiomba kisawasawa mbele ya Allah ukawa hujapewa. Dua ambayo mtu hatopewa, hatolipwa, kama atakuwa alikuwa anakula haramu, hali chakula cha halali, sawa sawa, ajiepushe na vitu hivi vya haramu, atakuwa akiomba dua ajue amepewa, ni wakati tu haujafika. Ni kama mtu amekutana mke na mume, amekwisha pewa mtoto tayari yeye, lakini hajajua, si mpaka baada ya miezi 9 ndio atakuja. Amepewa tayari, hajapewa mbele ya Allah, ashapewa huyo, hajamuona yeye tu, sawa. Tayari kuna mambo we ya kwako haya, lakini wakati haujafika. Ukifika tu unakabidhiwa hii hapa. Sasa mtu anapoomba amekwisha pewa, hilo nataka ulielewe. Akiwa mtu mwenyewe ameomba kwa wakati mzuri, kwa namna nzuri, hali haramu, akiomba amepewa. Na kuna wakati Mwenyezi Mungu anataka ampe kitu fulani, hiki aliona kukupa wewe duniani wewe sio maslahi, akakuwekea hazina akhera. Wewe umekiomba kwa sababu ulikuwa hujui maslahi yako wapi. Allah akasema huyu nikimpa hii sasa hivi kinamharibu huyu, nikimpa huyu ameshachanganyikiwa. Kwa mfano umekuja kusoma hapa, ukamuomba Allah kitu ambacho hukufikiria cha ajabu ajabu, ya Rabbi, mimi nakuomba unigawie hii na hii. Kama angekupa saa ile ile hata kusoma usingesoma tena, ungeondoka zako tu.
Sasa ni maslahi, sio maslahi hayo, sio maslahi kwako. Ya Rabbi, nakuomba unipe mke mzuri. Sasa hivi akikupa huyo mke ulimfikiria, sasa hivi utasoma tena, itakuwa imekwisha tena. Kwa bado dua yako ya mke mwema na nini tayari, lakini bado wakati haujafika. Tuko vizuri eh? Ewa. Sasa atasoma kila atakachokisoma huyu mtu ajue amekwisha lipwa, atalipwa tu, atapewa, asipate wasiwasi kwenye hilo. Nairudia tena hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alikuwa amekaa na yeye, mara kukasikika sauti mbinguni. Jibril akanyanyua kichwa juu akasema, mlango huo umefunguliwa kutoka mbinguni huko na haujawahi kufunguliwa ila leo. Mara malaika akashuka. Jibril akasema, huyo malaika ameshuka ardhini, malaika huyo hajawahi kushuka ila leo. Malaika akasalimia, alafu akamwambia Mtume, abshir binuraini utitahuma, nakupa habari njema ufurahie nuru mbili ulizopewa, umekwisha pewa. Lam yu'tahuma nabiyun qablak, hakuwahi kupewa nabii nuru hizi mbili kabla yako wewe. Fatihatul Kitab wa khawatimu surati Al-Baqara, ni Fatihatul Kitab, suratul Fatiha na mwisho wa suratul Baqara. Lan taqra biharfin minhuma, hutosoma herufi yoyote katika hizo, illa utitahu, ila utapewa katika kile ambacho umekisoma na ukakiomba. Utalipwa nani zile fadhila 10. Kuna maombi mle ndani umeyaomba, unapoyaomba kuwa na mazingatio, unaomba nini ili upewe ulichoomba. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.